Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, mzee wetu Sheikh Hamid bin Mas'ud wa Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, imamu wa msikiti wa Manyema, imamu tajiri kuliko maimamu wote, maana sio kwa mzigo ule. Sheikh wetu Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, mwenyeji wetu mdhamini wa msikiti huu Alhaji Madabida, Sheikh Talib bin Ahmed Abdullah, naibu mkurugenzi wa idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, mwenyeji wetu Sheikh wa wilaya na wote kwa ujumla, waladaina ulama al-Markaz al-Islami al-Masri. Kwa hakika ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kutuwezesha leo kuwepo katika viwanja hivi kwa lengo la kuonyesha heshima na mapenzi yetu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hafla hii tunaifanya walillahi alhamdu katika mwezi wa Rajab, min arba'atin hurum, ni katika miezi minne iliyo mitukufu, mwezi ambao umetuandikia historia ya tukio la mwanaanga wa kwanza ambaye aliyekwenda katika anga za mbali na kurudi kwa muda mfupi sana, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika safari ya al-Isra wal Mi'raj ambayo ilitokea katika mwezi kama huu, fi lailati sabi' wal 20 min Rajab, katika usiku wa mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Lam yarid nafsun qati' fi ta'yin al-yawm au ash-shahri au as-sana, walakin inda ahli al-ilmi, kwamba jambo hili limetokea katika usiku wa mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Hakuna nasi sarih iliyothibitisha siku ama mwezi au mwaka, lakini mbele ya wasomi ahlul ilmi wamekubaliana kwamba ni tukio lilitokea usiku wa mwezi 27 katika mwezi huu wa Rajab, tukio la Isra wal Mi'raj. Ma maana al-Isra wa ma maana al-Mi'raj? Tunapozungumzia Isra maana yake nini hasa, na tunapozungumzia Mi'raji maana yake nini? Al-Isra, taarifu ya Isra, intiqalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama laylan ala dabatin tusamma al-buraq min baiti llahi al-haram ila baiti al-maqdis bil-Quds al-sharif. Ni lile tukio la Mtume sallallahu alayhi wasallam kusafiri toka Maka kwa kutumia mnyama anayeitwa Buraq usiku mpaka Baitul Maqdis, msikiti ulio mbali kule Palestine. Hiki kipande ndicho kinaitwa al-Isra. Wa amma al-Mi'raju fahuwa su'udu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Baitul Maqdis ila samawati al-ula. Ama Mi'raj ni kule kupanda Mtume sallallahu alayhi wasallam tokea pale Baitul Maqdis kuelekea juu mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwea safari hiyo, na safari hii ndiyo inaitwa Mi'raj. Tuizungumze kifalsafa kidogo Isra. Bimadha thabata al-Isra wa bimadha thabata al-Mi'raj? Hivi kuna ushahidi wowote ya kwamba Isra imethibiti na Mi'raj imethibiti? Naam. Na mwenye kupinga kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuenda safari hizo, yakunu murtaddan, anatoka kabisa katika Uislamu, kwa sababu atakuwa anapinga nassin sarih iliyothibiti ndani ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Hii suratu Subhan au suratu al-Isra ni sura ambayo inathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri toka Makka mpaka Bait al-Maqdis. Na Mi'raj ishi katika suratu An-Najmi, utaziona zile aya, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlatan al-ukhra wain inda sidratil muntaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona Jibril huko inda sidratil muntaha. Wa sidratul muntaha hadha iko katika fauqa sab'i samawat. Ndio ayati ambazo tunastadili nazo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika huko mbinguni, na nususi mbalimbali za Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Maana wako baadhi ya watu tukio hili la Isra wal Mi'raj wanaliona kama haliwahusu na kama vile halikuthibiti, lakini ni tukio ambalo limethibiti ndani ya Qur'an kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafiri kama mwanaanga wa kipekee mahala ambapo hakuna mwanaanga yoyote ambaye ameweza kufika katika mwezi mtukufu wa Rajab kama huu. Wahal kana al-Isra wal Mi'raj ruhan wa jasadan am biruhi faqat? Na je, tukio la Isra na Mi'raj lilikuwa ni la kiroho na kimwili ama ni kiroho tu? Maana wako wanaosema la, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kiroho tu, hakuwa physically katika safari hii. Manaman, ni swala la ndoto tu, akiwa usingizini amesafiri katika sura hiyo. La, safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ruhan wa jasadan, ilikuwa ni kiroho na kimwili, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, subhanalladhi asra bi'abdihi, amempeleka mja wake. Hakusema asra bi ruhi abdihi, asra bi'abdihi. Fa innal abda ibaratun an majmu'i ruhi wal jasad. Tamko la abdu ni tamko ambalo ni ibara ambayo inakusanya kiwiliwili na roho pamoja. Ndio maana ya abdu. Asra bi'abdihi, amempeleka mja wake ruhan wa jasadan, kiroho na kimwili. Amesafiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata ukienda kule katika Mi'raj utakuta pia fa auha ila abdihi ma auha, ulikuwa ni ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ni safari ambayo physically Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri kuelekea juu mbinguni, na hii ikiwa ni sharaf kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawqif al-Isra wal Mi'raj. Mawqif al-Isra wal Mi'raj, yani nafasi ya Isra na Mi'raj min al-aqida. Sisi kama Waislamu, Isra wal Mi'raj tunasema tendo hili Linafungamana na kuamini mambo yaliyofichikana. Mawqifu al-Isra wal Mi'raj ni jambo ambalo linafungamana bil imani bil ghaib, kuamini mambo ambayo yaliyofichikana. Maana tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam la kusafiri hakuna ambaye alishuhudilia ila yeye mwenyewe. Baada ya kurudi katika safari yake akakaa ametulia, akajua na Abu Jahli, kisa ni kirefu, akajieleza usriya bi al-laila ila wen ila bait al-maqdis, kaelezea safari yake. Hakuna aliyeshuhudia kwa macho. Lilikuwa ni tukio baidan an mushahadati nnas, lilikuwa limewekwa mbali na kushuhudiliwa na macho ya watu. Liyazdadu alladhina amanu imanan, ili wale ambao walioamini wazidi zaidi kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Yattasilu bil iman bil ghaib. Jambo hili la safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamini na kukubali ni jambo ambalo linafungamana na kuamini mambo yaliyofichikana. Maana ukileta hoja, aliyemwona Mtume nani? Hakuna aliyemwona, ni yeye mwenyewe. Baada ya kurudi akajieleza, akaja kujisimulia na yale ambayo aliyoyaona. Kwa hiyo utaona kwamba qissatu al-Mi'raj au qissatu al-Isra wal-Mi'raj ni kisa ambacho kina mazingatio sana kwetu sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu. Na kisa hiki katika mwezi wa Rajab ndiyo mwezi wake. Mashekhi waendelee kukizungumza, tuendelee kuzungumza kwa sababu yaliyomo humo yanaonyesha sharafu, utukufu mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala annahu basharun la kalbasharin, kwamba yeye ni mtu lakini si sawa na watu wengine. Mambo aliyoyaona huko, laqad raa min ayati rabbihil kubra, kwa hakika Muhammad aliona dalili za Mola wake zilizo kubwa kubwa katika safari ya al-Isra wal Mi'raj. Na ndiyo safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitujia na khamsu salawatin, swala tano. Swala tano hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuzipokea huko. Tuone uzito wa ibada ya sala kupitia tukio hili la Mtume Muhammad alaihi wasallam kwenda kupokea sala tano fauqa sab'i samawat, juu ya mbingu saba. Kwa hiyo tunapomzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam ana nafasi kubwa sana. Ukichukua hiki kisa cha al-Isra wal Mi'raj kinatosha kuonyesha sharaf ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana alifika mahala ambapo hata Jibril mwenyewe alayhi salatu wasalam alishindwa kufika, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama minna illa walahu maqamun ma'lum, alifika mahala ambapo Jibril mwenyewe mwalimu wake alishindwa kufika. Hii ni sharafu na hii ni heshima kubwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bikhulasa, kwa ufupi kabisa, tuendelee kuonyesha heshima zetu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma hali ya kuwa ni rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma hali ya kuwa ni rahma kwa walimwengu wote, si rahmatan lilmu'minin, si rahmatan lilmuslimin, rahmatan lil alamin. Rahma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma kwa viumbe wote. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.